Ati mie mwanaume. Na kweli mmepambana, wameelewa somo vizuri. Hii inaitwa zaidi ya wida. Tuliwapelekea vitu. Yaani lazima mpelekee moto, tuliwapelekea moto kweli. Hawajapumua hapa nakwambia. Sasa unafiki kaji.
Jirani.
Jirani!
Wewe mwanaume.
Mie?
Jipige pige hivi. Sema mimi mwanaume.
Ala, mie mwanaume.
Umenifurahisha.
Walizania kwamba akija hapa atatoka.
Umetupa heshima pia. Yaani japo kutoka jirani umetoka, ila wewe mwanaume.
Mie mwanaume, jirani mie mwanaume.
Wewe mwanaume umekaza.
Nakwambiaje? Tulipata nafasi nyingi.
Naelewa.
Mpaka penalti alituzima.
Wewe mwanaume japo kutoka mmetoka, ila wewe mwanaume jipige pige.
Mie mwanaume najipiga. Mie mwanaume, mie mwanaume.
Penato aliwanyima wale.
Mie mwanaume.
Ila kutoka mmetoka, ila wewe mwanaume, wewe mwanaume.
Mbona umekazania sana hapo kwenye kutoka?
Na mbona nimekazania sana wewe mwanaume, lakini hujakasirika hilo?
Aha, wacha nikupe story basi. Juzi ilikuwa mmekwenda store kutafuta jezi za Kaizer na kuta zimenunuliwa. Nauliza akina nani, kumbe nyinyi.
Si ya wanaume. Tulizinunua zote siku ile ya game.
Haya, warudisheni jezi zao.
Tutarudisha vipi wakati sisi hatujatoka bado, tuendelee na nusu?
Ha, ambiwa Kaizer ishakuwa timu yao.
Wewe mwanaume. Wewe mwanaume umetupa heshima pia.
Ila we mnafiki.
Nani tena?
Weye.
Amekuwa hayo.
Kaizer anza kuishobokea timu yako, ya kwenu iko wapi?
Mwananchi. Wewe
Kaizer imekuwa mwananchi.
aliyechangamka.
Kaizer imekuwa mwananchi.
Aliyechangamka.
Sio mwanaume.
Wewe mwanaume. Umejikaza. Mimi pia mwanaume.
Mie mwanaume ambaye mmejikaza.
Sema safi sana.